Yaani ulichonifanyia mke wangu siwezi nikakusikiliza kwanza. Twende. Yaani siwezi nikakusikiliza, unanifanyia ujinga. Mimi nakugarantia kila kitu. Wewe sasa wewe unielewi kwanza, unijui. Yaani haunijui wewe.
Yaani anamleta. Wewe utakuwa yaani wamepita hapa, wamepita huku, maana kumtokezea huku nilimkuta pale sentani pale. Yaani hawezi kunifanyia hivi mimi. Yaani nagenda kabisa na najifanya kichaa kabisa, anakuja anamwaga na soda yangu kabisa.
Wewe utakuwa na nani?
Hapana, mimi huko huko.
Yaani wewe siwezi nikakuelewa kwanza mimi usiniambie chochote.
Hapa.
Siwezi nikakuelewa.
Why are you running? Why are you running?
Hamwezi kuendelea na safari. Sikiliza wewe usije ukanichimba mkwara. Umenichimba mkwara pale pale tulipokuwa tumekaa.
Kwanza mimi sikiliza. Siwezi nikamsikia twende kwanza.
Hauwezi kupita. Hauwezi kupita. Tokura bao bwana wewe, tokura bao.
Huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu bwana. Huyu ni mke wangu.
Mke wako gani huyu? Mimi nimejitoa kwa, unajua nimetoa vingapi kwa huyu?
Hebu mwambie, yaani mke wangu bado unaendelea kuniaibisha.
Lakini mimi naomba mimi mnisikilize.
Yaani wewe unataka vitu vyangu.
Nimetoka kule.
Kwanza nahitaji ile simu yangu iko wapi?
Kwanza huyu anielewe.
Hivi viatu navihitaji sasa hivi, nachukua naenda navyo.
Hivi viatu ni vyako?
Navichukua bwana, kwanza usipesi kuongea.
Mke wangu hivi viatu si nikununulia mimi.
Mimi naongea na mwenye mbwa, siongei na mbwa.
Naongea na wewe. Oya tulia.
Ila ni mwanangu, mimi
Brother tulia.
Huwezi kunituliza.
naomba leo niseme ukweli.
Hivi unajua gharama zinauma wewe? Unajua gharama nilizoziwekeza humu zinaniuma vibaya.
Hivi mke wangu.
Pale chini umeniharibia utaratibu wewe.
Kwanza mke wangu namgharamikia kila kitu.
Umemwaga kitu gani?
Unavyoniambia kwamba hivi viatu ni vyako, siwezi nikakuelewa hata siku moja.
Hivi viatu ni vyangu kwa sababu mimi nilienda pale kaenda nikamnunulia.
Mke wangu nakupa hela kila siku. Afu unajua mimi sipendagi sana.
Sasa wewe huwezi kunichimba mkwara wewe. Huwezi kunichimba mkwara wewe. Huwezi kunichimba mkwara wewe.
Mimi waga sipendagi dharau mimi. Huyu mke ni wangu.
Jamani,
Tia vichwa mimi.
Wewe unafanya nini mpaka nini?
Tia vichwa vya marehemu. Mimi waga napenda nionyeshe.
Wewe unataka
Mke wangu unapigwa kwa ajili yako, mimi siwezi mke wangu unapigwa kwa ajili yako. Sasa mimi naua mtu. Yaani mke wangu unapigwa kwa ajili yako.
sasa nataka niharibu utaratibu wote huu.
Yaani
Nataka niharibu utaratibu. Nataka niharibu
basi
mke wangu
utaratibu.
nasema ukweli.
mimi siwezi nikakuwa.
Nataka niharibu utaratibu hapa.
Twende nyumbani. Twende nyumbani nakufukuza.
Mwanangu, nakwambia ukweli.
Nataka niharibu utaratibu.
Yaani siwezi
Nataka vitu vyangu. Leta viatu vyangu.
Mwanangu, ni kweli basi.
Vingine viko wapi?
sasa mke wangu siwezi kusikiliza.
Nahitaji viatu vyangu. Wewe huwezi kunifanyia mambo ya kalijange.
Mume wangu, mimi naomba niseme ukweli. Ile siku nilipokuambia hivi tumevitoa kwenye hela ya vikoba.
Siwezi kusikiliza yani
Huyu ndo alikuwa amevinunua na hii simu kweli ni yako.
kwa hiyo ina maana hela nayo kupea vikoba unaenda kula starehe na mwanaume mwingine.
Naomba nisamehe.
Hela yangu ndo kwa unathamini hela ya mtu mwingine, ya kwangu hiyo ni kama kitu chochote. Ah, wewe.
Simu yangu iko wapi wewe?
Kuanzia leo.
Odisi, nataka simu yangu, leta haraka. Hii simu ngoja nikwambie ni mimi niliyemnunulia. Yaani usije ukani.
Kwa hiyo mke wangu hela niliyokupa ya simu unanidanganya mimi, naona kwamba hiyo simu ni
Hapana, mume wangu, mimi
Na leta ile ile ni zangu leta.
yangu. Yaani mke wangu unaendelea kuniaibisha kabisa.
Nataka nichukue hata kitu.
Naenda
Shoga nani menjo. Kuna starehe gani starehe? Kuna shida gani hapa?
Sasa ndugu yangu mimi hakuna starehe hapa.
kaka, naomba unisaidie ndoa.
kwanza unaenda wapi kwanza? Yaani kaa huku.
Nini basi sielewi ndugu yangu, sielewi mnafanya nini hapa?
Yaani unaongeza matatizo ya matatizo.
Hapa huwezi kuelewa. Bahati ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwanza brother sikiliza. Huyu anatembea na mke wangu kwa asiri na mke wangu ana akili za kifyatukileize.
Mbona mimi sielewi mnanichanganya yani?
Ngoja
Umetembea na msichana wa watu, ni binti.
Mke wangu sio binti, mke wangu kabisa huyu. Mke wangu huyu.
Wewe ni unatembea na mke wa mtu ndugu yangu.
mwanangu, ngoja nikwambie, mimi huyu hakuniambia ameolewa. Ni mimi nilikutana naye nikamwambia nakupenda, yeye akanisema
Hakukwambia.
Huyu ni mke wangu.
akaniambia nampenda, ananipenda yeye.
Wewe binti ni vijinga wewe ndugu yangu, binti ni vijinga hivi, binti ni vishenze hivi wewe piga mbwa, piga mbwa, piga mbwa,
Kwanza umepiga vibaya, ongeza.
Kwanza
piga mbwa.
Ongeza utani.
huyu sasa
Piga mbwa.
Mpaka nimempeleka kaenda kule.
baada ya kumpiga huyu ambaye kwa
Tukashukia kwenye gari.
Kwenye gari.
Nikampeleka pale Kameruni pale chini.
kwanza tulia hapa kwanza, una makosa, tulia.
Mimi niko nimeshaagiza soda, nimeshaagiza kila kitu. Huyu anakuja, anagonga soda yangu anaimwaga. Na
Sasa sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Yaani vibinti ndivyo virevyo. Mimi juzi kuna kibinti kilinipeleka guest kikanikalisha humo, nikaondoka bila kuja, sawa? Ni vya hivi hivi, vibinti kama hivi hivi. Kama atapiga mbwa, piga mbwa, piga mbwa.
leta hereni zangu, alete na hereni zangu. Mwambie alete hereni zangu.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini kwa usalama.
Tulia kwanza, tulia.
Huwezi
Kaa chini kwa
Huyu mimi
kuwa na sauti.
usalama.
ninachotaka
Kaa chini kwa usalama.
Huwezi kuwa na sauti.
kwanza brother, umekuja nilikuwa nakuona mtu wa maana, kwa unaweza ukasema kitu nikakuelewa.
Mimi namsaidia menja rafiki, namsaidia menja.
Unamsaidiaje wakati huyo ndo anatembea na mke wangu?
Wewe reta, reta.
Huyu ni mke wangu, namsaidiaje huyu?
Reta kama alikopa ulimpa yani
Mwambie alete hereni. Mwambie alete hereni.
Ereni, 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 ereni.
Tena umeona amependeza.
Sasa sikiliza ndugu zangu. Mimi nawajua wasichana wa 2000 walivyo. Sawa. Yaani wanavyopendeza hivi, sio wewe, ni ndugu yangu hapa Menja. Mimi Menja kila siku namwambia bwana ninunulie fenye, ninunulie nini, anakataa.
Ina maana unaona unavyo, yani hela yangu nayokupa unafanya mimi naanza kudharauliwa na vijana wa mtaani hivi.
Kumbe anakigharamikia kimwesena hiki.
Alete hereni bana.
Ereni.
Unamchelewesha ndugu yangu, umeshafika hapa umsaidie bwana.
Ereni. Kwanza sikiliza Menja, sikiliza.
Sasa
Sasa sikia brother, sikia.
Mimi kibinti niliwahi kuitongoza hiki.
Kwanza tulia nikuelekeze.
Niliwahi kuitongoza kikara nauli yangu,
Ina maana
huyu
kikara vocha zangu hiki kibinti hichi. Na kijua vizuri sana.
kumbe
Yaani Menja, kama hata chupi ni ya kwako, tunamvua chupi yetu tunaondoka nayo.
yani unaweza namgaramkia mimi.
Yaani hatuna mjadala. Kujaramia tunaomba hereni. Mvua hereni hizo.
leta hereni. Sasa brother, ngoja nikwambie. Na nakudai na soda wewe. Huyu namdai hereni, huyu nakudai soda.
Kitu ambacho naweza nikakuelewa brother. Sikia, kitu ambacho naweza nikakuelewa ni kwamba umwambie kwamba muachane.
Wewe rudi hapa.
Huyu mke wangu kabisa, sema alichonifanyia siwezi kuishi naye. Na wewe kama unajua kwamba unatembea na mke wa mtu, usumesha fahamu, achana nayo mambo.
Ah, jo wewe huyo ni mke wa mtu, huyo mke wa mtu wapi ameandika?
Muache.
Huyo ni mke wa mtu, angalia alivyofanana. Huyo ni mke wa mtu wapi saa ngapi?
Huyo si mke wangu kabisa.
Anaenda wapi? Sekeleza.
Tupate huyo. Ina maana huyu lazima
Na maana
Why are you running? Why are you running? Why are you running? Why are you running?
Tumeshakishika chapu.
huyu
Shakishika. Hivi ndivyo mwezi. Tora hivyo.
sasa sikia, sikiliza. Sikiliza niwaambie kitu kimoja.
Hivyo. Tora piga mako. Pasta.
Sikia niwaambie kitu kimoja.
Yaani mwanamke hapa kwa.
Sikiliza brother, Mr.
Tore.
Menja.
shika tai.
Sasa nikwambie mke wangu, kutokana na ulivyonivua nguo, mimi nataka nimalize huu mgogoro.
Ah, wewe.
Kutokana umenivua nguo mke wangu, naamua kuachana na wewe.
Wewe.
Kuanzia leo tusijuane, usinifahamu na tuhajawahi kuonana.
Hapana mume wangu, nakuomba.
Yaani masaji watu wewe.
Mimi haiwezekani. Nataka nisuluhishe hili jambo. Kuanzia leo na kuacha na jamaa zako, mimi naenda zangu nyumbani.
Hapana mume wangu.
Hivyo tora hivyo.
Sikutaki tena.
Utulie, takuruka gamba.
Kwa hiyo
Sio kuongea.
Ya hapo naongea na commissioner.
sikujui tena, na kuanzia leo tuone, yani kuni unaniona mimi.
Wewe. Ongea ndogo yangu, ongea, tutakujumurisha hapa, ongea vichache. Sisi tumeshakamata mtumia wetu.
Sawa, ili nisiendelee kudhalilika, ili jamii isiendelee kuniona nikidhalilika kwa ajili ya mwanamke mmoja, na wanawake ni wengi, na kuacha umalizane nao, mimi naondoka zangu.
Sasa keleza. Wewe nenda. Sasa usipotupa vitu vyetu ndogo yangu.
Wewe nenda, nenda. Kwanza umemwaga malizane nyie. Sasa ngoja nikwambie Bahati.
Mimi naondoka.
Huyu mtu
Usipoturudisha vitu vyetu anaisha.
Usiniangalie kwa huruma.
Mume wangu nakuomba.
wewe unaenda wapi wewe?
Wewe unaenda wapi wewe? Torea hivyo wewe, torea hivyo.
Kaa chini wewe. Tumeshakuteka bana.
Tumeshakukamata mwezi unakimbia.
Anataka kukimbia.
Ah, watoto wa 2000 wana maajabu hawa.
Ajui. Sasa huyu binti nataka nimwambie kitu kimoja. Wewe binti, siku nyingine usije ukarudia kula vitu vya wanaume.
Vya wanaume vinaponza. Mimi alikula hela kwanza, usiponipa hela yangu mimi nakunya hapa.
Vinaponza.
Yaani nataka hela, usiponipa hela yangu nakunya hapa.
Leta pesa zake.
Yaani usiponipa hela yangu nakunya hapa.
Wewe utawezaje kula vitu vya wanaume wewe?
Unipe hela yangu. Unipe hela
Unajiaminije? Na huyu alikuwa ameolewa.
sasa ndio hivyo. Wanakula pesa zetu wako kwenye ndoano. Eti kwenye ndoano, kwenye ndoa.
Na hauwezi kuongea.
Nataka hela yangu, usiponipa nakunya hapa.
Basi naomba nisikilize.
Yaani jamani, yaani usiponipa nipe hela yangu.
Sasa ngoja nikwambie Bahati. Mimi ndo kati mtu, yani mimi ndo amenitoa kule ananipimbiza jari jari. Na wewe ulikuwa unaenda pale sentani, unaenda kuangalia Sekatonge.
Senta nene.
Sasa kwa sababu mimi ni ndo kati mtu ameshani wamefanya mambo mengi sana.
Usakatonga. Menge wewe ni mwezi.
Sasa ina maana cha kufanya huyu mtu kwa kumsamehe aende nyumbani kwake. Kule hata akikutana mume wake haina shida. Alete nguo zangu. Anajua tunapokuwa tunakutana pale kila siku.
Arete nguo. Urete nguo.
Na hapo ni msamaha.
Yaani we mudada, urete nguo. La sivyo unanijuaga mimi, unanijua.
Mama mnapenda
Muoneshe kidogo, hawezi kukujua.
Ya unanijua mimi yaani usipozileta, yaani heze za yule Van Damme.
Usije akujui.
Unanijua vizuri. Yaani anijua. Yaani usipoleta hizo nguo ndugu yangu. Na kukanyaga.
Na hii viatu ameshanipa. Nitakuwa ninavivaa mimi.
Na hakuna kukuja masara.
Hivi hata shambani naondoka. Uondoke ndugu yangu.
Umetesha ndugu yangu.
Ah, umesahau na nini yako.
Yaani
Mimi ni mtu wako na umeniokoa ndugu yangu.
mimi na wewe ni damu damu.
Ah, vaa kabisa.
Mimi na wewe tuko chama kimoja, Simba Simba.
Sasa hivi viatu nitakuwa na vivaa mimi. Kwanza nilikuwa nimejipima. Hata lakini shambani naondoka.
Ah, wewe na una ugendo wa damu mmoja, usipoleta nguo zetu unakufa vibaya. Hata goshe la kichwani.
Na una bahati wewe.
sasa mimi wangu ameniacha mimi. Mimi nitaenda wapi?